Tumepokea shilingi ngapi? Kwa mfuko wa barabara tumepokea shilingi bilioni 3.6 hadi kufikia Septemba, na mfuko wa barabara upande wa maendeleo tulikuwa tumepokea shilingi milioni 206.81 kwa upande wa miradi ya maendeleo, ambapo jumla tumepokea jumla ya shilingi bilioni 3.811 sawa na asilimia 12.4 ya bajeti yote ya maendeleo na matengenezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema hapo awali, kwa upande wa matengenezo tumesha saini mikataba 21 na ipo katika utekelezaji, na upande wa miradi ya maendeleo ni mikataba 10 ipo katika utekelezaji. Na 1.43. Barabara hii inafanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu ikiwa ni maandalizi ya kujenga kwa kiwango cha lami. Kazi hii ipo katika hatua za manunuzi kwa ajili ya kumpata mhandisi mshauri. Mhandisi mshauri akipatikana ataanza usanifu ili baadaye iweze kujenga kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka 2023/24 mkoa wa Mara ulitengewa barabara mbili kubwa za kuweza kujengwa kwa kiwango cha lami. Barabara ya kwanza ilitengewa barabara ya kutoka Musoma Makojo Busekera ambayo imepangwa kujengwa kwa kiwango cha lami, imetengewa kilomita 40 kwa bilioni 1.5. Barabara ya pili ambayo ilikuwa imetengwa kwenye bajeti kwa ajili ya kujengwa kwa kiwango cha lami ni barabara ya Mika Utegi Shirati Kirongwe ambayo ni kilomita 56.8 na gharama fedha iliyokuwa imetengwa ni shilingi bilioni 1.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa faida ya kikao hiki niseme kwamba kwa upande wa hizi barabara mbili nimejaribu kufuatilia, nimeambiwa zimeenda kuombewa kibali kwa ajili ya kuanza kutangazwa. Makao makuu ndio wanaratibu hili, ile wamezoeka kwenye kuomba kibali. Kwa hiyo kibali kishatoka muda wote zitatangazwa na utekelezaji utaanza. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Vijijini na wilaya ya Tarime, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa kibali na kutoa fedha kuanza ujenzi wa barabara kutoka Tarime kwenda mpaka Mugumu Serengeti. Tayari kilomita 25 zinaendelea na kazi, na mkandarasi kuanzia kule Kuinogo Nyamongo mpaka Mugumu amesha ripoti na anaendelea kufanya mobilization. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Atakuwa amefungua uchumi wa wilaya ya Tarime, lakini pia ulinzi na usalama na kuongeza pia watalii na mapato yataongezeka wananchi na serikali kwa ujumla. Manager wa TANROADS Bwana Maribe, kwanza nakupongeza sana bwana. Na umefanya kazi nzuri sana. Tupata changamoto kule kwetu, umekuwa ukitikia kwa wakati na kuchukua hatua. Tulikuwa na msaidizi wako. Barabara ile imeanza kujengwa, lakini changamoto wakati wa mvua ile diversion haipo proper, wanajenga diversion kidogo na wakati mwingine wanapitia sehemu ile ambayo wanajenga kwenye tuta lile lile. Kwa tuombe ili wananchi wasiendelee kulalamika. Tunapotoa taarifa kwamba eneo fulani barabara haipitiki, basi yule engineer mshauri na mkandarasi wapewe maelekezo waweze kuchukua hatua. Barabara ile imependekeza maeneo ya kuweka taa katika vijiji vyote mnayopita kule, imependekeza isipokuwa kijiji cha Rozana. Na wananchi wanaona kwamba sasa wenyewe wametengwa. Naomba pia kwenye mpango wenu mtakapokuwa mnaweka taa basi mweke pale Rozana ili kote kuwe uniform, kusiwe na malalamiko. Na mnapoweka vituo vya kusimama magari makubwa na madogo, naomba muweke maeneo ambayo yana mahitaji, hasa makao makuu ya vijiji, kusiwe na diversion ambayo inaleta pia malalamiko katika eneo lile. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkandarasi wa mradi huu wa barabara kilomita 25 ana malalamiko. Kwa makisio tulipenda juzi wameshafikia asilimia 40. Wanapaswa kuwa mpaka sasa asilimia 90. Ukiacha changamoto ya mvua ambayo ipo out of control, wana shida kubwa ya malipo. Mpaka hapa napozungumza wanadai shilingi bilioni 4.8 hawajalipwa. Kwa hiyo sasa hivi kazi imesimama, anaenda kama kwa kubipu tu. Maana anasema inatakiwa kilami hawezi kumimina, hajanunua simenti, hawezi kununua ya kutosha. Kwa hiyo tunaomba pia kupitia kikao hichi muhimu sana, na mwenyewe mwenyekiti tuhimize serikali kama ambavyo imekuwa na nia njema kujenga barabara ile, basi watoe malipo, ili alikuwa ameahidi wananchi na tukawatangazia kwamba tarehe 7 Januari 2024 atakuwa wanaweza kupita na lami kutoka pale Mugabiri mpaka Nyamwaga. Kwa sasa haitawezekana kwa sababu ya kuchelewa kwa malipo hayo. Lakini pia kulikuwa na maombi kwa watu wa TANROADS. Kama alivyosema mwenzangu Mheshimiwa Naibu Waziri na mbunge wa Butiama kule Komaswa, mliahidi kuweka taa za barabarani, hamjaweka, mji ule unakuwa biashara zinafanyika. Kwa hiyo tunaomba pia mzingatie hilo, ikiwa ni pamoja na kuweka taa za kutosha maeneo yote ambayo yanahitaji. Na sasa imeibuka hoja ya wizi wa betri, wamefanya pale Tarime mjini sana. Of course ni fedha, lakini pia tunaomba wale watu wakipatikana washukuliwe hatua kali sana. Serikali inatumia gharama kubwa kuweka taa barabarani, mji unapendeza, watu wanafanya biashara, alafu wahuni tu wanapanda pale wanangoa zile betri kwenye taa. Wengine wanangoa kabisa mpaka zile nguzo zenyewe.
Nadhani hilo watu wa usalama walifanyia kazi, wakipatikana washughulikiwe, ikiwezekana tangazo, ili wengine wote ambao wana mpango huo waogope kuentertain biashara hiyo ya kuharibu taa barabarani. La mwisho mwenyekiti, ni ombi. Jimbo langu mimi na wilaya ya Tarime kwa ujumla tuna shida wakati mvua ikinyesha. Sasa TARURA wanafanya kazi nzuri sana na nimpongeze TARURA wa mkoa na injinia wa wilaya ya Tarime. Yuko mmoja majimbo mawili lakini anafanya kazi kubwa sana. Kila akipata fedha anafanya kazi. Shida iliyopo ni kwamba sisi ukienda ukalima barabara alafu ukaweka udongo haujatusaidia. Hata kama mvua ikinyesha kote kunakuwa na mashimo. Kwa hiyo tunaomba katika eneo lile sehemu kubwa iwe ni kuweka mora mchangarawe. Hata kama ni kilomita 2, kama ulikuwa umepanga kuweka kilomita 1 3, punguza, weka changarawe. Ni afadhali watu watapita kuliko ona unalima leo alafu mvua ikinyesha kesho hakuna mawasiliano. Imeleta shida kubwa sana. Baada mwenyekiti, nakushukuru sana. Naunga mkono hoja zote ambazo mbunge wenzangu wametoa katika kikao hiki. Asante sana.
Lazima haya madaraja yaendane na barabara. Tushinde tupate pesa za barabara. Sasa katika kujenga, huyo injinia atasema pale mahala pana matatizo. Lakini tukidivorce, tukitoa hizo sehemu zenye utata, tukaziombea fedha, kwanza mimi sikubali. Kule wizarani nitawaambia hapana. Tutakuwa tumejimaliza. Wanaweza wakamaliza barabara, kujenga madaraja mawili yenye usumbufu, barabara ikabaki. Haya mambo yote anataka kuangalia kwa undani kweli kweli. Wale ndugu zangu wanasumbuka, lakini madaraja haya ni sehemu ya barabara. Tusije tukayatenganisha. Tutakuwa tumefanya kosa kubwa sana. Sasa hii barabara inaitwa Musoma Makojo Busekera. Na kwa makusudi kabisa ni mimi mwenyewe nilisimama nikawashawishi wasianzie Musoma, badala yake waanzie pale katikati Suguti. Nilikuwa na sababu zangu na niliwashawishi wananchi wakakubali. Sisi watu wa vijijini tukianzia hapa kwa Matayo Musoma wakajenga kilomita 4 hela zikakatika, sitakuwa nimemjengea Matayo. Kwa hiyo bwana wa TANROADS hili tumeliongea mara 100. Hata mkandarasi anayekuja, sisi tunaanzia katikati kwetu vijijini, tunaenda kwetu vijijini huko. Ndio serikali itakuwa na kumbukumbu kwamba ina deni. Hapa swala ni kuweka kumbukumbu vizuri. Lakini tukisema tu tuanzie Musoma tunaenda kilomita 4 5 inafika hela zinakatika, serikali imefanya kazi. Sasa nimalizie kwa kusema, naomba nimalizie.
Profesa, je, ukianzia Suguti kurudi Musoma?
Hiyo ni ndio nakuja hiyo awamu ya pili. Yaani sasa hivi mwenyekiti ni kwamba na TANROADS hili tumeliongea mara mia mara mia, ni kwamba barabara ile ilianza for 5 kilometers. Ilianzia Kusenyi pale. Sasa hivi imeenda vizuri hata makao makuu ya halmashauri na hospitali yetu lami inafika pale, hamna vumbi. Kwa hiyo tunataka barabara iende mpaka kule mwisho Busekera. Wamesema watalijenga kwa awamu mbili. Sasa awamu ya pili itatoka Suguti kuja Musoma, sio Musoma kwenda Suguti. Jamani, sisi wa vijijini tuna shida, lazima tuwe strategic. Hiyo tumeshakubaliana. Sasa ninachokiomba, hizi fedha ambazo zimeandikwa hapo, na mimi nalifuatilia kweli kweli, ni kwamba ninachojua na mimi kama alivyosema wa TANROADS, sasa hivi ndio inaombewa fedha. Inaombewa fedha. Sasa bado mchezo ni uwe ule kwamba ukienda hazina, yule anayegawa fedha exchequer, kuna foleni hivi, sio ya mabarabara tu, wafanyakazi, watu gani, serikali zote hata za Europe, exchequer anakuwa na foleni ya kutoa malipo. Kwa hiyo mimi ninachopendekeza, ukiandika hiyo barua kwa wizara kwamba kuna na mfano wa kutolea kwamba kwanza tuna kilomita chache, barabara zetu zinachukua muda mrefu. Huo mfano wa pili. Na barabara hii la muda mrefu kuchukua mfano ni la hawa ndugu zangu wa Bunda hawa. Lile la wapi lile? Hata kutoka Bunda tu kwenda kule.
Hata hili la kupita Ikizu. Yani huna mwenyekiti, huna sababu ya kuandika mengi. Hili la Bunda limechukua zaidi ya miaka 15, unatolea nayo kwamba jamani, oneni sisi hapa sio hivi, ona barabara hii imechukua miaka 15. Mimi ahadi zangu sitaki kuwaeleza ambazo nimepewa na watu wengi, wala sina sababu ya kuwataja, isipokuwa la Musoma vijijini. Sasa pendekezo langu mwenyekiti, umesema kuanzia Suguti kuja Musoma, naomba hilo kwenye mapendekezo yako kwa niaba yetu sasa useme kwamba jamani, mkandarasi huyo, mimi nangoja mkandarasi apatikane kwanza. Unajua watu ambao wana tatizo la fedha usiwape maombi mengi sana, unaweza ukakosa yote. Saa hizi mimi nimetulia kimya mpaka hiyo ipite, mkandarasi apatikane, ndio nakuja Mheshimiwa RC hilo la kutoka.
Nimpongeze sana meneja wa TANROADS, amekuwa ni meneja mzuri mwenye mashirikiano kwa wadau mbalimbali, lakini na sisi wabunge. Ninampongeza sana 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 kaka yangu. Ukipongezwa basi usiende kupandisha mabega, endelea hivyo hivyo na mashirikiano hayo. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa leo, ninakushukuru sana sana sana, na ninasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika baadhi ya mameneja wa TANROADS ambao nimewahi kuona mkoa huu, huyu meneja aliyopo anajitahidi sana. Sio kujitahidi tu kufanya kazi, hata usikivu ni msikivu sana. Anafanya kazi, nadhani kuna mambo yanamzidia tu. Sasa nimeona kwenye barabara ya Nyamswa Bunda hapa kuna kilomita 5 zina mnaandaa mkandarasi. Sasa sijui zinajengwa wapi, sijui ni kule kwangu, si ni wapi. Lakini tatizo kubwa la hii barabara imejengwa vizuri. Lakini kuna mwananchi mmoja katika mkutano wa hadhara aliwahi kuniuliza, wewe mbunge, hii barabara ya Nyamswa Bunda inajengwa, wewe unajua inajengwa ina makarabati mangapi, ina madaraja mangapi? Shida tulionayo kwenye wakandarasi wetu hawa, wakienda kujenga hawatupi input za mambo yanayofanya kwenye maeneo haya. Sasa barabara hii imeacha maeneo mengi vifusi havikutolewa. Mfano Kiloleli, nalishakwambia manager, hakuna vivuko. Kwa mfano watu wa bodaboda wanatakiwa wasitoke barabarani, wanakaa barabarani kwa sababu hakuna sehemu ya kukaa, hakuna vivuko. Barabara yote imelimwa na imeweka mitaro, hakuna mtu anapita. Lakini ukipita barabara zingine, nenda Shinyanga, nenda Ruvuma, watu wameweka barabara zinavuka, zina vivuko vizuri, vingine wametengeneza hapa katikati. Sasa hii barabara haina hiyo. Kwa hiyo maadamu haijakamilika, imekamilika kwa asilimia 98, manager arudie maeneo yote ambayo vifusi havijatoka kwenye vivuko, waende waweke ili ende kuendelea vizuri. Barabara ya Sanzati Nata. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mwenyekiti, hii nadhani sijui kunakuwa na tatizo gani. Tuliwahi kuwa na barabara ya Makutano Sanzati, Makutano Butiama Sanzati. Kero miaka 18 barabara haijakamilika. Imekamilika tu, tumeshukuru Mungu. Lakini hii barabara ya Sanzati naye niliwahi kusema kwamba hii barabara huyu aliyoko hapa ni Mchina au ni Mtanzania Mchina? Kwa sababu sasa toka imeundwa hapo ni miezi 8, toka mwezi wa 7 ilitakiwa imalizike. Mkandarasi wake, yani mkataba wake mwezi wa 7. Huu mwezi wa 8. Mwezi wa 8 umeisha, wa 9 umeisha, wa 10 umeisha, 11 huu 12. Na inawezekana hata mwezi wa 6 mwakani haitaisha. Kwa sababu madaraja makubwa yote, madaraja ya ukienda pale Mto Rubana, daraja bado ambalo ndilo kubwa zaidi. Kuna daraja la Sanzati la Kiandege hakuna. Daraja la Sanzati hakuna. Madaraja makubwa yote bado. Na wale jamani kama vile wamesinzia. Mimi juzi nimekagua barabara yote hapa. Nikaangalia hawapo. Nimekutana na sijui msaidizi wa manager wa TANROADS, ndio msanifu si nani. Ndio anasimamia. Mimi namuuliza, wewe sasa ndio unalipa vibarua? Sasa mzee tufanyeje?
Na kama ikikubalika liwe azimio letu. Kisera serikali imeshaona umuhimu wa kila barabara mpya inavyojengwa iwekewe taa za barabarani. Moja ni usalama, lakini pili ni kupendezesha miji yetu. Tuliwahi kuitwa dark continent, lakini ukiangalia kwa sababu gani? Miji ilikuwa giza sehemu yote, hata ukipita juu ya anga huko giza tu Afrika. Lakini ukienda kwa nchi za wenzetu tunaanza kuona mwanga. Sasa changamoto tunayoona kwa upande wa mkoa wa Mara, zile kilomita, ndugu yangu wa TANROADS, kwa nini kwetu ni kidogo? Ukienda Igunga mpaka bungeni anasema jinsi ambavyo mtandao wake wa barabara za taa za barabarani ni mrefu sana, zaidi ya kilomita 6 nadhani. Yaani unaona tangu kabla mji haujaanza unakwenda mpaka mji wa Igunga unakomalizika na anaendelea mbele. Ukienda Shinyanga vile vile anaanzia nyuma kule Anakuja mpaka Shinyanga Center, anaendelea mbele kabisa kama kiwanda kile cha Jambo. Lakini kwetu hapa ni kipande kifupi tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilikuwa nadhani umefika wakati barabara za TANROADS, hebu hizo taa za barabarani ziwepo kweli na zionekane. Nilikuwa naangalia kwa mfano kutoka Bunda kuja hapa. Bunda angalau zipo. Ukifika wilaya Butiama, sijui uliweka taa ngapi pale Kiabakari, sijui taa 7 pale Pida. Kijiji chote kimebaki giza, na ndio maana hata wakati mwingine vibaka hawa wanapata fursa, lakini sehemu kubwa ya barabara ingekuwa na ya kijiji ingekuwa na zile taa za barabarani zingetusaidia pale barabarani Kiabakari. Kwa mfano ungeanzia mwanzo wa mlima, kwa sababu nyumba ni full, kuanzia kwenye kilele cha mlima mpaka mahakama ya wilaya pale, zikaenda mpaka njia panda ya Butiama, ungeweza kuona ile tofauti. Lakini na Butiama vile vile umesaidia, imeenda mbele kidogo, lakini vijiji kama Busegwe pale pia vingepata hizo taa, tungeweza kupendezesha mji wetu. Lakini kinachouma eneo la, ndo maana kaka, ndugu yangu pale mdogo wangu anaomba Nyabange ije Musoma mjini. Anaiona Nyabange inaning'inia hivi lakini haina taa za barabarani, wakati huku zimekwenda mpaka Bweri. Kwa ushauri wangu ni kwamba maeneo yote yenye sifa za vimji mji hivi tuziwekee hizo taa za barabarani. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo niliomba pia kushauri kikao chako ni taasisi zetu mbili hizi kuzungumza, TARURA na TANROADS. TARURA wanajenga barabara, eventually zitakuwa ziungane na barabara kuu, lakini mara nyingi huwa hawana budget ya kufanya barabara za TARURA ziunge kwenye barabara kuu. Mheshimiwa Muhongo ameisema, sijui na nani mwingine amesema Getere, kwamba inajengwa barabara, na niliwahi kuuliza nikaelezwa na viongozi wa wizara kwamba kwa sababu ya budget wanajenga lile tuta tu ndio design. Kwa hiyo gharama za tuta zinaeleweka. Wakianza kuweka zile tributaries, zile matoleo, gharama itakuwa kubwa zaidi, kwa hiyo mradi hautaanza. Kwa hiyo wanaanza tuta, alafu baadaye wanaingia kwenye kujenga zile barabara za matoleo.
Upande wa TARURA kuna tenda nisikia zilifutwa, sio kama zimeshatangazwa. Kama kule Serengeti barabara za mjini pale hazipitiki zote kabisa. Basi niwaombe kazi hiyo muifanye, lakini washukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya kuhakikisha kwamba barabara mpaka sasa hivi mkoa wa Mara zile barabara kubwa zinazounganisha wilaya na wilaya zinapitika. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama mlivyoelekezwa. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kunisikiliza.
Haya, asante sana mwenyekiti. Sasa kwenye kabrasha letu hapa na kwenye ajenda, kwa niaba ya wanamara niungane na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kutoa pole kwa wananchi wa Hanang' mkoa wa Manyara waliokumbwa na maafa yaliyosababisha vifo na hasara kubwa. Tumeona mikoa mingine wakitoa misaada. Sasa sisi mkoa wetu haujatoa msaada kule, lakini basi hata msaada na dua kwa Mwenyezi Mungu basi inatosha. Kwa hiyo sisi tunaungana na mikoa mingine kuwatakia dua wale ambao wamefariki, lakini wale ambao wamejeruhiwa na waliopoteza mali zao, basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwa mfariji wao. Baada ya maelezo yangu hayo, naomba kutamka rasmi kuwa kikao hiki cha kwanza cha bodi ya barabara mkoa wa Mara kwa mwaka 20.